This is KTN News.
Na mtazamaji, karibu Jumamosi nyingine teule kwenye kipindi chako, kipindi ukipendacho cha Kimasomaso hapa kwenye KTN News. Hii leo tukiwa tunajadili swala la haki za kijinsia, tumeipa mada ya kilio cha jinsia. Shirika linaloshughulikia wanawake duniani la Umoja wa Mataifa lilinukuu na kuripoti visa asilimia 23 vya ndoa za mapema, ndoa za wasichana chini ya umri wa miaka 18 kufikia mwaka 2016. Vile vile shirika la kushughulikia watoto UNICEF la Umoja wa Mataifa likataja hii kama dhulma dhidi ya jinsia, mbali na dhulma zingine kama kupigwa katika ndoa, kulazimishwa kufanya tendo la ndoa na dhulma nyinginezo. Ndio maana hii leo tumeamua swala hili tuweze kulivalia njuga na kuweza kulibabadua, kulichambua. Niko na wageni wangu hapa studioni ambao watakuwa wanashiriki na vile vile washiriki kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini. Karibu, jina langu ni Lofty Matambo, lakini kwanza hebu tupate vidokezo.
Mwanaume hapa alipo, nguo ile amevaa, blanketi ile anajifunika ni mimi mwenyewe nimenunua, alafu kisha baada arudi anitandike, haileti raha.
Mwanamke mpige na leso, kanga ama chenye kinachomfurahisha.
Na ndoa ni kwamba lazima ujue jinsi ya kupepea jiko lako.
A horse. But
No worries.
unfortunate.
Going well though. I think we
Naam, shukran sana. Bila shaka hayo ndo tumekuandalia mtazamaji kwenye kipindi chetu cha saa nzima. Mwishoni tutakuwa tunakuvunja mbavu na kimbwanga.
Mimi naitwa Monica Gathoni. I'm a beautician. Naishi Umoja. Niko na familia, niko na watoto watatu. Wako naishi nao hapa wakati wamefunga shule, but sahii wako shule. Wako high school. First born ako form 2, second born ako form 1 na mdogo ako class 6. Kuanzia 2009 nimekuwa peke yangu. Hajai nisaidia hata na anything. In fact hata sijui kama anajua wako shule wapi, venye wanaishi. So niko tu peke yangu kuanzia hiyo siku. Mi ni mtoto wa single mother and I grew up, nikigrow nilikuwa naogopa tu kuwa single mother. So when I got pregnant, nilifanya juu chini niolewe. I got married when I was 17. So hata nikiwa kwa ile marriage, sikujua cha kufanya, sikujua nikikosea, sikujua yani hata nikichapwa nilikuwa nafikiria tu ni kawaida. At 17 unajua unafaa uchapwe pia. So nilikuwa nafikiria tu ni kawaida. Watoto wakinyimwa food nafikiria tu ni kawaida, na wenye walikuwa around mimi so walikuwa tu wananiambia nivumilie. Ilikuwa ngumu because si kitu nilikuwa natarajia. Nilikuwa tu nimevumilia kwa my marriage nikihope one day it will work. But sasa ikafika mahali after zote zenye nilipitia, mzee akaniambia you have to go. So yeye alitoa watoto bila mimi sijui naenda wapi. Sasa ndio watoto wakaenda nyumbani. Mzazi wangu alikuwa supportive, though hakuwa na nguvu ya kulea, alinisupport. Nikakuja Nairobi, kaanza kuishi na marafiki wengine, wakani accommodate for 6 months, but afika pia unajua kila mtu anachoka. So saa hiyo sikuwa na kazi mzuri, nikaenda Ngara, katafuta kanyumba, nikaanza kuishi hapo. By then nilikuwa naosha gari hapa Buruburu, Carefit Car Wash. After that one friend of mine akakuja akanipata hapo, ndio akanitafutia kazi ya beauty yenye sasa nikaingia tao. Ilibidi nifanye tu kazi yote, kaa ni kufulia watu manguo, nafua, kaa ni kulima kwa shamba, nalima, na hiyo kuuza sokoni.
Na kuuza sokoni mtoto akiwa 2 weeks ilikuwa ngumu. Nafanya kazi ya beauty but I specialize na waxing. Yeah. Waxing ni njia moja ya shaving unwanted hair. Yeah. Nimefanya for 6 years now. Saa zingine natengenezanga pillows, nauza, nauzia client.